Amtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto kuafikiana ili kutafuta njia za kufanya kazi pamoja. Maaskofu wa Katoliki walibaini kwamba uhusiano wa viongozi hawa wawili umezua mvutano miongoni mwa Wakenya na unaweza kusababisha mzozo wa kisiasa.
Maaskofu wa kanisa la Katoliki wameibua wasiwasi juu ya kutovumiliana kisiasa nchini na wametoa wito kwa viongozi kupunguza vita vya kisiasa. Hii walirejelea mzozo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kama hatari kwa amani na utulivu uliopo nchini na huwezi kuchukuliwa kwa urahisi.
It is an open and sad reality that the President and the Deputy President of the Republic of Kenya are not reading from the same script. The public exchanges that are being witnessed are dangerous for the prevailing peace and tranquility in the country and cannot be taken lightly. They are already creating anxiety among the people and have potential to ignite political violence if not addressed with immediate effect.
Askofu Philip Anyolo alisema kuwa hatua yoyote inayolenga kumwondoa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati italemeza juhudi za kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Badala yake, alihimiza serikali kuwawezesha tume ya uchaguzi na kuharakisha uajiri wa mkurugenzi mtendaji wake.
One of the issues identified as challenges to free and fair elections was the late amendment of laws affecting elections. Consequently, in the interest of ensuring that we have free and fair general elections in August 2022, there is need for immediate legal reforms to the electoral laws within the next 3 months.
Kutokana na vurugu za kisiasa, maaskofu hao walionya juu ya matamshi na mitazamo ya vita kote nchini na kuongeza kuwa ikiwa hazitaweza kudhibitiwa, matamshi na mitazamo kama hiyo inaweza kuzua vurugu zaidi katika kipindi cha uchaguzi mkuu ujao.
About Laikipia, we are talking about Kerio Valley and so on. We are saying it is obviously has ignited by the political divergence groups. Now, what are we saying? We are saying, I think politicians, this is, first of all, it's unethical. You are killing people, you're wasting people's property. And even those who are being used to do this, we are saying, it is not, you should not take money to take the life of your brother.
Walisisitiza hitaji la uvumilivu wa kisiasa huku wakiomba serikali kupuuza matamshi yasiyofaa ya kisiasa na kuhimiza tume ya uwiano na utangamano ya kitaifa kuchukua hatua dhidi ya vurugu hizo zinazoenea. Wakati huo huo, maaskofu hawa wa Katoliki wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kupatanisha na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya umoja nchini. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Na sasa tuangazie akiba ya neno, na neno la leo ni uwiano. Maana ni hali ya vitu viwili au zaidi kuwa sawa. Matumizi: Wakenya wanaarifiwa kuwa na uwiano.